E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna stori nyingi sana leo ambazo nataka tuweze kusogezeana, na mpaka sasa hivi kwanza tuanze kwanza na siku ya jana niweza kukusogezea kuhusiana na kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika baada ya Zuchu bwana kuwa amesema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo hivyo hawako tena pamoja, na kama ameandika hivyo kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, kuanzia leo hii mimi pamoja na Nasibu Diamond Platnumz hatuko tena pamoja. Unaona bwana, so anasema mapenzi ni heshima, lakini kwa bahati mbaya hiko kitu kwetu hakikuwepo. Anasema kwamba bado tuna kazi nyingi mimi pamoja na Diamond Platnumz, lakini namtakia maisha mema ye pamoja na familia yake. Tumeishi vizuri, lakini nadhani sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kisichonipa furaha. Sasa Diamond Platnumz pia naye akawa amedai hivyo hivyo kwamba bwana, jamani, matikiti yamenidondokea. Anasema naombeni sana muwe karibu mashabiki zangu, muwe karibu na mimi katika wakati huu mgumu wa mimi mjane. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba we naye Zuchu, hebu tuache, umwache Diamond Platnumz halafu ishije kwenye hii dunia. Huna ujanja huo. Yaani wewe kuachana na Diamond Platnumz mpaka siku Diamond Platnumz atoke public na demo mwingine. Yaani hapo ndo utakubali kuachana naye. Ila hatumfumanie na mzazi wako huwezi kumwacha. Jamani, king'ang'anizi hana issue tena huyo, anatafuta kiki. Mpeni wiki tu kanajirudisha tena kwa machozi. Laugh out loudly. Uondoke kwa Diamond Platnumz ukakonde kama mwenzio Bitukinao. Uone mastaa wenzako wanavyohangaika kulea vimario. Hakuna wanaume bongo. Wewe si unaona vitoto vizuri kama vikina kama viendi chooni kina Paula, ila wamekosa wanaume wa maana, wameishia kuzalishwa na kina Mario. Sasa wewe mwenzangu na mie kijuso, si utaishia kwa Harmorapa? Anasema kwamba wewe na Diamond Platnumz, wewe kwa Diamond Platnumz tutakutoa kwa machera. Anasema kwamba manyimbo yenu wewe pamoja na bwana yako yamebuma kwa sababu ya daa ya Nandy. Sasa mnatafuta attention, pumbavu. Sasa komenti za waja kiukweli zilikuwa ni nyingi sana. By the way, hiki ndio kitu ambacho jana sikuweza kukusogezea. Nikasema kabla ya yote wacha niwasogezee kwanza hizi komenti za wadau wanasema nini kwa Mange Kimambi kuhusu Mange Kimambi alichokisema. Huyu akaja akasema baadaye watarudi. Oh, ilikuwa ni uongo, tulitaka kusikia Mange Kimambi atasemaje. Anasema danganya toto hiyo, hana jeuri hiyo. Kwamba washambenga hatudanganyiki tena. Huyu akaja akasema Team Zuchu gonga like hapa. Kwa sababu kwamba dada Mange naomba unichambe mimi nimekula hela ya kodi. Yakaja akasema pia kwamba trust me, hii caption ikaandika Diamond Platnumz ili wapate kiki ya Netflix Young Famous and Africans. Ile video ya Diamond Platnumz pamoja na Zari ni Zuchu karekodi. Zuchu hawezi kuja public na kusema wameachana na wakati hajawahi kusema kama wana date. Yakaja akasema tuko pamoja na wewe Zuchu mpaka mapenzi yakuwe. Kwa sababu kwamba tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana tamko la dada wa taifa. Yakaja akasema kwamba oh. Yeye mwingine pia akaja akasema kwamba jua kali, joto kali, uchumi mkali. Basi moja mniongesha jamani, independent woman. Yakaja akasema tunaokubaliana na dada Mange tujuane hapa. Kwa sababu kwamba ni kiki hiyo mwaya, au hujui kwamba Harmonize na Ibra wametoa nyimbo ndo inazimwa. Yakaja akasema hana pa kwenda, atulie, avumilie, huo ndo ukubwa na hatutaki waachane na hatuwezi kwamba na hatuwezi kunaki we love tusize. Jamani, sijui ameandika kikabila. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada na wewe leo ilitakiwa uposti mtu maarufu achafue hali ya hewa ili kuzima kiki ya mapozi, maana ulivyoposti hapa ni kama unampa tena kiki. Yakaja akasema kwa nini usizime wewe? Wewe si ni heta, fanya jukumu hilo. Yakaja akasema pia kwamba official announcement, dada wa taifa kashatoa tamko. Yakaja akasema yani Mange Kimambi bwana kwa mashushu jamani, kazuchu ketu sijui kana hali gani huko kalipo. Yakaja akasema kwamba tuliojua ni kiki tayari, gonga like hapa. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa herufi kubwa.
Yakaja akasema baada ya Mange Kimambi kumbuka last time, sasa hivi anajikuta umestukia. Mwingine pia akaja akasema kwamba mie nilikuwa nasubiri tamko kutoka kwa dada mkuu. Kama unataka kunenepa karibu tukuhudumie. Du. Akaja akasema Mungu ampe faraja ise. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz akisema baby basi tena kashasame. Kwamba Diamond Platnumz akisema baby basi kashasamehewa tena. Akaja akasema Mange Kimambi, hiyo miaka 100 uliosema utaishi naomba uitumie kumchamba Zuchu. Anasema kwamba hiyo miaka 100 uliosema utaishi naomba utumie kumchamba Zuchu. Anasema kwamba hivi kwamba umchambe Zuchu hivi pamoja na bibi yake Zari. Yakaja akasema kwamba kashachoka kushikashuka chuchu jukwani jamani, kashachoka kushikashikwa chuchu jukwani. Anasema mara amshikie Tiffah gauni, kachoka jamani. Yakaja akasema hivi hata Lukuga mwenyewe anajua kama alikuwa na date ama alikuwa tu pale kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe. Unajua haya mambo bwana ya kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu yanaumiza sana ise. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wameona Harmonize katoa nyimbo, so wanataka watu wasiwe na time na nyimbo ya Harmonize ila Zuchu na Diamond Platnumz wabaya sana. Hawajui kama riziki ya mtu inatoka kwa Mungu, so sio mikononi mwao. Wanataka kufunika nyimbo ya Harmonize na hawamuwezi na watafute kiki gani sijui. Mwingine pia akaja akasema umbea kazi kweli kweli. Nimeona Facebook eti sijaamini mpaka nije huku. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Let me just quote part of the caption. Hakuna mwanaume bongo, hakuna wanaume bongo. Thank you Mange Kimambi. Been saying this a lot. Akaja akasema baada ya kuwekwa na wabongo wengi, hamia kwa Waarabu wa kuweke pia. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nina mzungu wa Marekani, wabongo ni shastafu tangia chuo. Wazungu wana raha bwana. Haumfundishi mwanaume kuwa mwanaume, anajua mwenyewe. Na siongei mara mbili, na nikisema saa fulani anafanya japo kwamba na akisema saa fulani anafanya jambo doesn't make me wait. So ndio hivyo.